Bwana asifiwe sana. Siku ya leo tumepewa somo lenye kichwa kinachosema Kristo yu karibu. Kristo yu karibu. Na maana kuu ya hili neno Kristo yu karibu inamaanisha kwa habari ya ujio wa Yesu Kristo kuja kulichukua kanisa lake. Inamaanisha Yesu Kristo yu karibu kuja kulichukua kanisa lake. Tuna tafakari na kuandaa hili somo, kasema niwe hili somo litakuwa na malengo makubwa mawili. Lengo la kwanza ni kufahamu kuhusu ujio wa pili wa Yesu Kristo kuja kuchukua kanisa lake. Tuweze kufahamu kwamba tunapozungumza kwa habari ya Yesu Kristo yu karibu, tufahamu kwa habari ya Yesu Kristo kuja mara ya pili kwa ajili ya kuja kunyakua kanisa lake. Lakini lengo la pili la hili somo tunakwenda kujifunza asubuhi ya leo mahali hapa ni kujua basi vitu gani ambavyo vinatupasa tuweze kuvifanya kujiandaa na ujio huo wa Yesu Kristo. Ni mambo gani kama Wakristo, ni mambo gani ambao kama kanisa ambalo tunamtazamia Yesu Kristo kuja kutuchukua kanisa, tunatakiwa tufanye nini kwa ajili ya kujiandaa na ujio huo wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulitabiriwa na manabii wengi tu wa Agano la Kale, akiwemo nabii Isaya. Ukisoma kile kitabu cha Isaya mlango ule wa 9 mstari wa 6 unaeleza utabiri ambayo Isaya alikuwa anatabiri kwamba tazama, mtoto mwanamume atazaliwa, amepewa mtoto wa kiume, jina lake ataitwa Emanueli, kwa maana kwamba Mungu yu pamoja nasi. Kwa hiyo nabii Isaya ni mojawapo manabii ambao Mungu aliwatumia kwa ajili ya kuweza kutabiri ujio ama kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo alizaliwa, Yesu Kristo alikuja duniani kwa lengo kubwa moja la kuwaokoa wanadamu, na kuwakomboa wanadamu ambao walikuwa wamepotea katika dhambi. Na ndio maana mtumishi wa Mungu Yohana Mtakatifu kwenye ule mstari maarufu ambao tunaofahamu, Yohana mlango wa 3 mstari wa 16, neno la Mungu linasema kwamba tazama, kwa maana Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe mpendwa Yesu Kristo ili aje kuokoa wale waliopotea. Kwa tunaona kwamba Yesu Kristo alizaliwa, Yesu Kristo alikuja duniani kwa ajili ya kuokoa wale waliopotea. Na ndivyo hivyo hivyo kwamba Yesu Kristo anaendelea kutujia sisi hata leo kwa namna mbalimbali, kwa njia mbalimbali. Yesu Kristo anazidi kubisha hodi ndani ya mioyo yetu, akihitaji tuweze kumfungulia mioyo yetu, aweze kuingia, aweze kufanyika kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ukisoma kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 20, neno la Mungu linasema, tazama nasimama mlangoni ninabisha. Kwa hiyo Yesu Kristo kila siku kwa namna mbalimbali anaendelea kubisha ndani ya mioyo yetu, tumfungulie mioyo yetu ili aweze kuingia, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tunaona ujio wa Yesu hapa duniani ulikuwa ni kipindi cha furaha, kipindi kile ambacho alikuwepo katika mwili. Yesu Kristo alipokuja katika mwili duniani ulikuwa ni ujio wa furaha kwa watu wengi sana, kwa kuwa huduma yake iliwapendeza watu wengi. Watu wengi sana waliweza kubarikiwa na huduma ya Yesu kwa sababu walipokea uponyaji, walipokea neno la uzima na mambo mengi mengi ya namna hiyo. Lakini licha ya kwamba huduma ya Yesu iliwabariki wengi, lakini wapo ambao hawakupendezwa na huduma ile ya Yesu Kristo. Licha ya matendo makubwa na ya ajabu ambayo Yesu Kristo aliyafanya alipokuwa hapa duniani katika mwili, lakini wapo ambao walikwazwa na huduma ile ambayo Yesu alikuja kuifanya hapa duniani.
Na mpaka wakawa wanashangaa kwamba huyu haya mambo, hii hekima mlake, mafundisho ambayo alikuwa akiyafundisha Yesu na miujiza ambayo alikuwa akiifanya, hata watu wa nyumbani kwake, hata watu wa nchi yake aliyozaliwa wakawa wanashangaa, huyu mtu amepata wapi haya? Huyu si ni mtoto tu wa seremala, huyu si ni seremala tu. Sasa hii hekima hii ameipata wapi kuweza kufundisha mambo haya ya ajabu? Yesu kama tunavyofahamu kwamba alizaliwa katika mazingira ya chini sana ya kimaskini, na hata kazi ambayo alikuwa anaifanya yeye na baba yake Yusufu wa kimwili ni kazi ya useremala. Kwa hiyo walikuwa wanamfahamu kwamba katika kiwango cha kimaisha wala hakuwa mtu ambaye ameenda shule kihivyo, lakini mafundisho yake ambayo alikuwa akifundisha Yesu yalikuwa ni mafundisho ya ajabu sana. Hebu naomba tusome hili Mathayo 13 mstari wa 54 mpaka 58. Mathayo 13 mstari wa 54 mpaka 58. Tuone jinsi watu wa nchi ya Yesu wenyewe jinsi walivyokuwa wakishangazwa na matendo ya Yesu aliyokuwa akiyafanya. Mathayo Mtakatifu mlango wa 13 mstari wa 54 mpaka 58. Mstari wa 54, na alipofika nchi yake akawafundisha katika sinagogi lao, hata wakashangaa wakasema, huyu amepata wapi hekima hii na miujiza hii? Huyu si mwana wa seremala? Mamaye si yeye aitwaye Mariamu? Na nduguze si Yakobo na Yusufu na Simoni na Yuda? Na maumbu yake wote hawapo hapa petu? Basi huyu amepata wapi haya yote? Wakachukizwa naye. Yesu akawaambia, nabii hakosi kupata heshima isipokuwa katika nchi yake na nyumbani mwake mwenyewe. Wala hakufanya miujiza mingi huko kwa sababu ya kutokuamini kwao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona kwamba Bwana Yesu kwa sababu ya mafundisho yake yalikuwa ni ya kipekee mno na miujiza yake, hata watu wa nyumbani kwake pale alipozaliwa walikwazwa naye.
Amen.
Na kama tulivyosoma hapa kwamba hakuweza kufanya miujiza mingi nyumbani kwao kwa sababu watu walikwazwa naye. Bwana asifiwe.
Amen.
Katika somo ambalo tumelisoma tunaona Mafarisayo wanamuuliza Yesu kwa habari ya ujio wa ufalme wa Mungu. Wanamuuliza, ufalme wa Mungu utakuja lini? Tuambie. Mafarisayo walikuwa wanamuuliza Yesu kwa habari ya ujio wa ufalme wa Mungu. Wao walikuwa wanataka kuona ishara. Walizani ufalme ambao Yesu alikuwa amekuja kuhubiri ni kama ufalme wa kawaida au wa kibinadamu, jinsi tunavyofahamu mfalme au rais anapokwenda mahali fulani. Walizani ni ufalme wa kidunia Yesu alikuwa anahubiri, lakini aliwajibu hapo kwamba ufalme wa Mungu hauonekani kwa macho. Aliwaambia kwamba ufalme wa Mungu tayari umo ndani mwenu. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuweze kuangalia ni kwa namna gani ufalme wa Mungu unaweza ukaingia au unaweza ukawa ndani ya mtu. Ufalme wa Mungu unaweza ukaingia au unaweza ukawa ndani ya mtu kwa namna moja tu ya kuzaliwa mara ya pili, kwa maana ya kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unapofanya hivyo, basi hapo ndipo utakapoweza kuruhusu ufalme wa Mungu kuweza kuingia ndani yako. Naomba tusome Yohana Mtakatifu mlango wa 3. Tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa 6. Yohana Mtakatifu, tunaona maelezo ambayo Yesu Kristo alikuwa akimweleza Nikodemu kwa habari ya ufalme wa Mungu, namna gani ambavyo mtu anaweza akauingia huo ufalme wa Mungu au namna gani mtu anaweza akapata huo ufalme wa Mungu. Yohana Mtakatifu mlango wa 3 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Neno la Mungu nasema, basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili Hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Mstari wa 6. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunaona hapa Yesu akimfafanulia huyu Nikodemo namna gani mtu anaweza akaingia ufalme wa Mungu, ni kwa kuzaliwa mara ya pili na pia kwa njia ya kuweza kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo kama Wakristo tunapaswa tusiondoke katika uwepo wa Mungu. Tusiondoke katika uwepo wa Mungu licha ya changamoto ya ziki na mapito mbalimbali ambayo tunapita katika dunia hii. Hatupaswi kama Wakristo kuweza kuondoka katika uwepo wa Mungu. Kama tulivyosoma kwenye somo letu kuu, hii Luka mlango wa 17, imetolewa mifano jinsi ujio wa Yesu Kristo utakavyokuwa, kwamba ujio wa Yesu Kristo mara ya pili kuja kulichukua kanisa lake utakuwa ni ujio wa ghafla sana. Imetolewa mifano miwili hapa ya gharika kipindi kile cha Nuhu, na ikatolewa mfano mwingine wa pili wa kuchomwa kwa ile miji ya Sodoma na Gomora. Matukio haya yote mawili, Biblia inasema kwamba licha ya kwamba yalitokea kwa ghafla, lakini watu wale wa vipindi vyote hivyo viwili, kipindi cha Nuhu wakati wa gharika, kipindi cha kuchomwa Sodoma na Gomora moto, walishaonywa kabla kwamba kuna jambo litakuja kujitokeza mbele ya safari. Kwa hiyo walihimizwa kwamba waweze kutubu ili hayo mambo yatakapokuja kujitokeza, basi waweze kuwa miongoni mwa wale ambao watapata wokovu, wataokoka, kwa maana kwamba hawatapatwa na yale mabaya ambayo Mungu alikuwa amekusudia kuweza kujitokeza wakati wa gharika, hata wakati wa kuchomwa kwa ile miji ya Sodoma na Gomora kwa moto. Licha ya watumishi wa Mungu hawa Nuhu pamoja na Lutu kuwaonya wale watu, lakini watu hawakuweza kuwasikiliza wale manabii wa Mungu, hawakuweza kuwasikiliza wale watumishi wa Mungu. Waliendelea na matendo yao yale yale ya dhambi. Kama tulivyosoma, watu walikuwa wakiendelea kula na kunywa, watu waliendelea kuoa na kuolewa kama kawaida, maisha kama kawaida kabisa walikuwa wanaendelea, lakini ghafla bin vu tunaona kwamba yakaja kuwapata wale yaliyowapata. Ukisoma, sitasoma huu mstari lakini nitauelezea tu kwa wale ambao nimetangulia kusema kwamba hawa watu walionywa. Kwenye Mwanzo mlango wa 19 mstari wa 14 unazungumza kwa habari ya Lutu. Lutu mara baada ya malaika wale kumtembelea na wale malaika wakamwambia kwamba Mungu amekusudia kuangamiza hii miji. Alikuwa na familia yake, alikuwa na mabinti watatu na mkewe na yeye. Lakini wale mabinti zake walikuwa wamepata wachumba. Sasa Lutu alikuwa ameazimia kwenda kuwasaidia tena wale wakwezi watarajiwa kwamba waweze kuacha maisha ya dhambi. Ukisoma huo mstari Mwanzo 19:14, Biblia inasema kwamba wale wakweze na Lutu walimwona Lutu kama vile anacheza yani. Lutu alionekana kama vile anacheza yani, kama vile anatonga maji kwenye kinu, msemo wa kisasa. Kwa hiyo unaona kwamba wale watu licha ya kwamba walionywa, lakini waliendelea na maisha yao ya dhambi. Mwisho wa siku tunaona kwamba yalikuja kuwapata yale yaliyowapata kwa sababu hawakuweza kubadilika. Tuangalie sehemu ya pili sasa, mambo gani ambayo yanatupasa kuweza kufanya tuweze kujiandaa na ujio wa Yesu Kristo. Kama tulivyotangulia kusema kwamba ujio wa Yesu Kristo ni wa ghafla sana, hatujui siku wala saa ambayo Bwana wetu Yesu Kristo atakuja hapa duniani kuja kunyakua kanisa lake. Lakini pia sisi wenyewe pia hatujui sisi siku gani, hatujui siku wala saa ambapo sisi wenyewe pia tutafariki, tutaondoka katika dunia hii. Vifo sasa hivi vimekuwa vya ghafla sana, vifo vya ajali, vifo vya presha. Unakuta mtu jana alikuwa mzima, leo unaambiwa kafa.
Kwa hiyo na sisi wenyewe hatuwezi tukajua ni namna gani ambako tunaweza tukaondoka katika dunia hii. Kwa hiyo kwa namna hiyo basi tunatakiwa tuweze kujiandaa kwa mambo yote mawili, kujiandaa kwa sababu hatujui siku wala saa ambayo Yesu atakuja, lakini tujiandae pia kwa sababu hatujui sisi wenyewe siku wala saa ambayo tutakufa au tutakufa kwa namna gani, hatujui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi juzi tu hapa nipo kwenye grupu la shule ambako watoto wetu wanasoma Meki. Kuna tangazo walimu walikuwa wamelitoa. Kuna mtoto mdogo tu miaka 3 sijui, mwaka huu ndo alikuwa baby class, mwakani alikuwa anatarajia kuingia middle class. Mtoto mdogo tu wa kike miaka 3 alikuwa anacheza nyumbani kwake, nyumbani kwao pale. Mtoto yule akaanguka ghafla akawa amefariki. Jumapili iliyopita wakawa wamemwaga. Mtoto mdogo tu, alikuwa hajaumwa wala nini. Kwa hiyo unakuta kwamba vifo vingi vinakuwa ni vya ghafla. Hata watu wengine wazima wengi tunaona kwamba wanafariki ghafla tu kwa ajali na mapresha na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo tunatakiwa tujiandae wapendwa. Amina.
Amen.
Hatujui siku atakayokuja Yesu, hatujui siku ambayo sisi wenyewe pia tutaondoka. Nimeweza kuandika mambo makubwa matatu ambayo kama Wakristo tunatakiwa tujiandae nayo, tukijiandaa na ujio wa Yesu Kristo kuja kuchukua kanisa lake. Jambo la kwanza, tunatakiwa tusiyumbishwe kiimani. Tusiyumbishwe kiimani. Tumesoma hapa kwenye somo ambalo tumelisoma Luka 17 mstari ule wa 23. Neno la Mungu nasema, tazama watawaambia, tazama kule, tazama huku, msiondoke mahali mlipo, wala msiwafuate. Lakini pia tusome maandiko mengine kwa habari ya kutokuyumbishwa kiimani. Tusome Mathayo 24, Mathayo 24 mstari wa 23 mpaka 28. Mathayo Mtakatifu mlango wa 24 mstari wa 23 mpaka 28. Ni maneno ambayo yanatufakirisha kwamba siku hizi za mwisho tunapojiandaa na ujio wa Yesu Kristo tusiyumbishwe kiimani. Mathayo Mtakatifu mlango wa 24 mstari wa 23 mpaka 28. Neno Mungu linasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele. Basi wakiwaambia yuko jangwani, msitoke; yumo nyumbani, msisadiki. Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa mstari wa 28, kwa kuwa popote ulipo mzoga ndipo watakapokusanyika tai. Tuangalie pia Timotheo wa kwanza mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Timotheo wa kwanza mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Tunaonywa kwa habari ya siku hizi za mwisho, mambo ambayo yanakuja kujitokeza siku hizi za mwisho. Timotheo wa kwanza mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Neno la Mungu linasema, basi Roho anena wazi wazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichoma moto dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe na kuwaamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokewe kwa shukrani na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli. Kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, wala hakuna cha kukataliwa, kama kikipokewa kwa shukrani, kwa kuwa kimetakaswa kwa neno la Mungu na kwa kukuomba. Amen. Kwa tunaangalizwa kwamba nyakati hizi za mwisho tulizomo, kuna mafundisho mengi ya ajabu ajabu yatajitokeza, na kweli tunayaona na kweli tunayasikia. Siku hizi kumekuwa na injili hizi ambazo zinaitwa injili za mafanikio tu. Unakuta watumishi baadhi ambao wanajiita manabii na mitume Hawahubiri injili ya kweli ya Yesu Kristo, kwa maana kwamba hawahubiri watu waweze kutubu dhambi zao. Hawahubiri watu waweze kugeuka, waache maisha ya dhambi na kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Wao injili zao ni mafanikio tu. Sisemi kwamba mafanikio ni mabaya. Ni Mungu kweli anataka kwamba tufanikiwe. Hata ukisoma kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa 2, na Mungu anasema kwamba mpenzi, napenda ufanikiwe katika mambo yote kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Ilivyo.
Kwa hiyo Mungu ni kweli kwamba anapenda tufanikiwe, lakini mafanikio sio kipaumbele cha kwanza cha Mungu. Amina.
Amen.
Takiwa kwanza umkiri Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Neno Mungu linasema kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa.
Tazidishiwa.
Sasa hivi vinahubiriwa hivyo vingine kwanza badala ya ufalme wa Mungu. Hii haijakaa sawa sawa. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu atusaidie tusiweze kuyumbishwa na mafundisho ambayo ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Lakini jambo lingine la kufanya kipindi hiki cha nyakati za mwisho kujiandaa na ujio wa Yesu Kristo ni kuzijaribu hizo roho mbalimbali ambazo kuzijaribu roho. Tuangalie waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Mafundisho mbalimbali ambayo unayasikiliza, kuna roho nyuma yake ya mafundisho, tuzijaribu hizo roho. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Neno la Mungu linasema, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Katika hili mwamjua Roho wa Mungu. Kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu, na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo, ambayo mmesikia kwamba yaja, na sasa imekwisha kuwako duniani. Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Hao ni wa dunia, kwa hiyo wanena ya dunia na dunia huwasikia. Mstari wa 6, sisi twatokana na Mungu. Yeye amjuaye Mungu atusikia, yeye asiyetokana na Mungu hatusikii. Katika hili twamjua roho wa kweli na roho ya upotevu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba tunaposikiliza mafundisho mbalimbali tuweze kuyajaribu hayo mafundisho, tuweze kuyapima, tuweze kuyajaribu hayo mafundisho tunayoyasikia. Tunayapima vipi? Tunayajaribu vipi? Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ule wa 17, sitausoma, nitaueleza tu. Matendo ya Mitume mlango wa 17 mstari wa 10 mpaka wa 11, kuna watu walikuwa wanaitwa Waberoya. Hawa watu walikuwa wana tabia ya kuchunguza maandiko. Wanapofundishwa na watumishi wa Mungu mbalimbali, huwa wanarudi kuweza kuangalia kwenye neno la Mungu. Je, haya ambayo tumefundishwa ni sahihi? Ndivyo ambavyo na sisi pia tunatakiwa tuweze kufanya. Tunapopokea mafundisho kutoka kwa watumishi mbalimbali, tusiwe wepesi wa kuweza kuyaamini tu yale maandiko moja kwa moja, yale mafundisho moja kwa moja. Turudi kwenye maandiko kama Waberoya walivyokuwa wakifanya, tuweze kuyachunguza. Je, ni sahihi haya ambayo huyu mtumishi wa Mungu ameeleza ni sawasawa na neno la Mungu jinsi lilivyo inavyofundisha? Maana kama nilivyotangulia kusema kuna watumishi wa uongo. Hata neno la Mungu linasema kwamba kuna manabii wengi wa uongo, na wengi hao watumishi wamewapoteza watu hivi sasa. Kama tusiposimama imara katika Yesu Kristo, na sisi tunaweza tukawa miongoni mwa wale ambao tutapotea. Tuzijaribu roho, tuzijaribu mafundisho ambayo yanafundishwa kama ni sawasawa na mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Lakini jambo la mwisho ambalo tunatakiwa tulifanye kama Wakristo ni kwa habari ya kukesha, kwa habari ya kujiandaa. Hapa nitaeleza tu Mathayo Mtakatifu mlango wa 25 mstari wa kwanza mpaka wa 13. Tukeshe, tuwe tayari. Mathayo Mtakatifu mlango wa 25 mstari wa kwanza mpaka wa 13. Hii ni habari ambayo inazungumza wale wanawali 10. Ni story ambayo tunaifahamu kama Wakristo, wanawali 10. Kuna wale wanawali watano ambao Biblia inawaita walikuwa ni wapumbavu, lakini kuna wale wanawali ambao walikuwa watano wenye busara. Wale wapumbavu walikuwa hawajajiandaa, kwa maana kwamba walikuwa wako kwenye mkesha wa kuweza kumsubiri bwana harusi. Lakini wale watano ambao wenye busara, wao walikuwa wamejiandaa, walikuwa na mafuta ya kutosha katika vyombo vyao. Kwa hiyo wakati bwana harusi anakuja kwenye hichi kisa, kwenye hii habari, tunaona kwamba wale wengine ambao walikuwa ni wapumbavu, Biblia inaita wapumbavu kwa sababu hawakujiandaa, ikabidi waende kutafuta mafuta. Wanarudi wanakuta tayari bwana harusi ameshaingia, mlango umefungwa. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo mfano ambavyo unasema kwamba ndivyo hata Yesu jinsi atakavyokuja, kwa maana ya kwamba hatujui siku wala saa, tujiandae. Tujiandae kwa maana kwamba tuweze kuwa wakamilifu, tuweze kujitakasa mara kwa mara, kwa sababu hatuwezi kujua siku wala saa ambayo Yesu Kristo atakuja na kulijia kanisa lake. Bwana asifiwe.
Amen.
Naomba tuende kwenye maswali ya kujadili. Hiki kipengele wapendwa, huwa tunakiruka. Naomba sasa tuwe tunakizingatia kwa ajili ya kuweza kukifanyia kazi. Kwa wale ambao na kitabu hiki cha nyumba kwa nyumba, ni ukurasa ule wa 129, maswali ya kujadili. Swali la kwanza linasema, je, katika kipindi hiki cha majilio ipo nafasi ya kutubu? Swali la majadiliano, ninaomba kila mmoja aweze kuwa tayari kuweza kushirikiana kujibu haya maswali. Swali la kwanza la majadiliano nasema, je, katika kipindi hiki cha majilio ipo nafasi ya kutubu? Karibuni wapendwa. Mnaonaje kwenye nafasi hii, kipindi hiki cha majilio, nafasi ya kutubu ipo au hamna?
Ipo. Ipo.
Ipo.
Ndio.
Kwa namna gani? Karibuni. Masaa wanataka kuzungumza?
Kwamba kuna mambo unakuta labda unayo uliotenda ambaye yapendeza labda sisi wanadamu yatupendeza au mwingine au tofauti na jinsi neno linalosema hapo. Kwa hiyo inabidi tutubu hilo jambo, tuombane msamaha labda au tumuombe Mungu kwa kweli kwa ajili ya hilo jambo tubu.
Ndio.
Kwa hiyo naona ndio hilo jambo linatakiwa lifanywe hivyo.
Sawa, nashukuru. Mwingine mwenye maelezo ya ziada? Je, katika kipindi hiki cha majilio ipo nafasi ya kutubu? Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Katika kuchangia swali hilo ambalo tumepewa
Ndio.
linalosema ipo nafasi ya kutubu, ipo.
Ndio. Naam.
Na kwa jinsi gani tunapata katika kitabu cha nabii Isaya mlango wa 55 mstari ule wa 6 hata ule wa 7.
Naam. Ndio.
Isaya 55:6-7 inasema, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake. Na mrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Amen.
Amina.
Amen.
Nashukuru.
Amen.
Mwingine?
Niongezee hapo.
Karibu.
Tunasema tunaruhusu Bwana Yesu azaliwe pamoja nasi katika kipindi hiki cha Majilio.
Ndio.
Kwa hiyo tunavyokuwa Bwana Yesu anavyozaliwa ndani ya mioyo yetu, tunazaliwa pia katika upya. Ndipo tunasema tunakuwa na nafasi ya kutubu katika kipindi hiki.
Sawa sawa.
Amen.
Mwingine, kama kuna mwingine mwenye nyongeza yoyote? Mimi nimalizie hilo swali kwa nyongeza.
Toka Wakorinto wa pili mlango wa 6 mstari wa 2. Wakorinto wa pili mlango wa 6 mstari wa 2. Nafasi ya kutubu ipo. Neno la Mungu linasema, Wakorinto wa pili mlango wa 6 mstari wa 2. Kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusaidia, siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndiyo sasa. Tazama, siku ya wokovu ndiyo sasa. Amina.
Amen.
Kwa hiyo nafasi ya kutubu ipo.
Ipo.
Lini? Sasa. Haisemi kesho, haisemi kesho kutwa, haisemi mwakani. Sasa. Amina.
Amen.
Kwa hiyo kipindi cha Majilio, wakati nafasi ya kutubu ipo sasa. Amina.
Amen.
Twende kwenye swali la pili. Je, kanisa ni nini? Na je, Bwana analijia kanisa gani? Swali la pili lina vipengele viwili hapo. Je, kanisa ni nini? Na je, Bwana analijia kanisa gani? Karibuni kwa ajili ya mjadala. Kanisa ni nini jamani? Kanisa ni jengo?
Hapana.
Na Bwana analijia kanisa gani? Naomba tuweze kushirikiana. Kanisa ni nini na je, Bwana analijia kanisa gani? Karibuni tuweze kuchangia hapo. Kwanza tutoe maana ya kanisa ni nini, lakini pili ni kanisa gani hilo ambalo Bwana analijia. Tumelisema hapa kwamba Bwana yu karibu, analijia, anakuja kunyakua kanisa lake. Sasa ni kanisa gani hilo ambalo Bwana anakuja kulinyakua na kanisa ni nini? Kila mmoja kwa uelewa wake tu basi aweze kuweza kueleza jamani. Karibuni. Kanisa ni nini na Bwana analijia kanisa gani? Karibuni. Karibu.
Asante. Kanisa ni mwili wa Kristo. Kanisa ni sisi ambao tunatamani kumwona Mungu katika siku yetu ya mwisho itakapofika. Na kupitia hilo ninatamani nisome neno la Wakorinto wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 19 ambao unasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu na Roho Mtakatifu aliye ndani yenu mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Amen.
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 Kwa hiyo hili ndilo kanisa, na Mungu anatamani tumtukuze Mungu kupitia miili yetu. Amen.
Amen.
Amina. Nashukuru sana mtumishi. Nimkaribishe mwingine mwenye nyongeza ya maana ya kanisa na Bwana analijia kanisa gani?
Labda niendelezee tu kwa kuchangia hapo na kupitia somo hili ambalo tumepewa la ujio wa Yesu katikati ya maisha yetu, na Yesu analijia kanisa ambalo ni sisi, ni mimi na wewe, na alilinunua kwa njia ya Yesu.
Karibu. Ndio.
Na kuna sababu kuu tatu ambazo Yesu zilimfanya aje ulimwenguni kumtafuta mwanadamu. Na sababu ya kwanza, lengo kubwa la Yesu kuja ulimwenguni ili watu wamjue yeye. Ili watu wamjue yeye. Kama vile katika hiyo Yohana 3:16 anaposema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda. Lengo la kupenda ulimwengu ili sisi tumjue yeye Mungu. Na anatamani tunapomjua, sababu ya pili inaenda ili kuwaokoa watu kutoka dhambini. Unapomjua Mungu kuna hatua ya kufanya, ni toba, ili Mungu aweze kututoa kutoka dhambini. Ukisoma katika Tito 2 mstari wa 11 na ule wa 12, anasema neema ya Mungu imefunuliwa, naye atufundisha kukataa ubaya na kuishi katika utauwa na kutenda katika haki. Unapomjua basi Mungu anatamani tuweze kukataa ubaya na kuishi katika utauwa na kutenda haki katika ulimwengu huu wa sasa. Na lengo la tatu, ili wanadamu washiriki uzima wa milele. Tunapomjua Mungu na tunapoishi katika hiyo neema, Yesu Kristo ni neema, Anatamani wanadamu washiriki katika huo uzima wa milele. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo mlango ule wa 21, Ufunuo mlango wa 21 mstari ule wa 3 na wa 7. Lengo Mungu anatamani kwamba, anasema katika Ufunuo 21 mstari ule wa 3, anasema nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama, nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amini na kweli. Akaniambia, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye aliye na kiu maji kutoka chemchemu ya maji ya uzima bure. Yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Amen.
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 Kwa hiyo haya ni malengo muhimu matatu ambayo yalifanya Mungu Yesu Kristo aje ulimwenguni. Na mwanadamu ukitembea katika haya, basi tutaweza kukamilisha safari yetu ya dunia hii salama. Anasema lengo la tatu, ili wanadamu washiriki uzima wa milele. Na huwezi kushiriki pasipo kushinda. Duniani kuna mambo mengi, ndio maana akasema machozi, maombolezo hayatakuwepo. Ili ushinde, lazima ukubali kupita. Unapopita katika hali ngumu, bado Mungu anakupenda, bado Mungu anakujali. Na hilo pia fahamu, ndio maana Yesu akaja duniani, akalijia kanisa lake ambalo ni mimi na wewe. Na ndio maana anasema ni mwili. Huu mwili lazima uteseke. Na kama lazima uteseke, ni lazima kukubali kuyashinda hayo. Amen.
Amina.
Amen.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mwenye nyongeza yoyote hapo kwa habari ya swali letu la pili la kujadili kanisa ni nini na Bwana analijia kanisa gani?
Hapana.
Mimi nihitimishe hilo swali kwa kitabu cha Waefeso. Waefeso mlango wa 5 mstari wa 25 mpaka 27. Hapo tunaenda kuona kile kipengele cha pili ni kanisa gani ambalo Bwana analijia. Waefeso mlango wa 5 mstari wa 25 mpaka 27. Neno la Mungu nasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na hila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Bwana asifiwe. Kwa ni kanisa gani ambalo Bwana analijia?
Amen.
Sifa tumeshazisikia hapo. Kanisa tukufu lisilo na hila, lisilo na mawaa. Amina.
Amen.
Tuende kumalizia swali letu la mwisho la tatu. Kuna shida gani katika kula na kunywa katika kipindi hiki? Kuna shida gani katika kula na kunywa katika kipindi hiki? Amerejea kwenye somo letu pale Luka Mtakatifu 17 mstari ule wa 27 ambao unasema watu walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza. Kwa hiyo anarejea huo mstari, anauliza sasa hapa tujadiliane, kuna shida gani sasa katika kula na kunywa kipindi hiki, kama kipindi kile cha Nuhu, kama kipindi kile cha Lutu, watu pia walikuwa wakila wakinywa.
Imetolewa mifano hiyo. Je, sasa kipindi hiki kuna shida gani katika kula na kunywa? Karibuni.
Asifiwe.
Amen.
Kula na kunywa sio mbaya, inategemea tunakula vipi, tunakunywa vipi, kwa sababu tunakula na kunywa kusikompendeza Mungu, kwa sababu kipindi hiki mtu nakuta tunakula vileo, tunakula vyakula vya maagano ya kipepo, kwa maana hiyo tatizo liko mahali hapo. Amina.
Kwa hiyo kula na kunywa ambapo ni kinyume na mapenzi ya Mungu ndiyo shida ipo hapo.
Amina.
Haya, tunashukuru katibu mwingine. Kuna nyongeza yoyote hapo? Katibu ametuambia kwamba shida ipo kama hicho chakula unachokula ni cha maagano, kama hicho unachokunywa ni kinyume na mapenzi ya Mungu, kwa maana kwamba vileo. Lakini kama ukila na kunywa vitu ambavyo ni sawasawa na mapenzi ya Mungu, basi hapo shida haipo. Kuna mwenye nyongeza yoyote jamani? Karibu.
Nilivyoelewa hapo
Mm.
kwa kinachozungumzwa hapo zaidi ni kwamba kuna ulaji ule wa kupita kiasi au ulaji wa namna ambavyo haimpendezi Mungu, kwamba kuna watu ambao wanahitaji kupata chakula hawakipati, lakini wewe unakula unasaza, yani ile ya kupitiliza na kunywa kiasi kwamba unakuta watu wanakunywa vitu ambavyo havitakiwi kunywa, na wakinywa wanasahau hata kwamba Mungu yupo kwa wakati ule.
Mm. Mm. Mm.
Unakuta mtu anaenda baa, analewa, analala huko huko, anasahau familia yake, anasahau kama kuna Mungu.
Mm.
Kwa hiyo unakuta ile kula na kunywa ya kupita kiasi haimpendezi Mungu.
Mm.
Tunatakiwa kula kwa kiasi, kunywa vinavyompendeza Mungu, kwamba tunakula kwa ajili ya kutunza miili, kutunza kanisa la Mungu na sio kuliharibu.
Mm. Mm.
Watu wanavuta sigara, kuvuta sigara inaharibu hekalu la Mungu. Wanakunywa pombe kudhoofisha mwili ambao tumeona ni kanisa la Kristo.
Mm.
Kwa hiyo hiyo shida inayozungumzwa ndio hiyo, kwamba tunatakiwa kula ipasavyo, kula kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Ulipogusia hapo kwa habari ya kula kwa kupitiliza, ikawa limenijia neno ulafi. Hata Biblia imezungumza hapa, nilikuwa natafuta hilo neno. Luka 21:34. Luka 21:34, na Mungu anasema, basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo. Kwa hiyo ni sahihi kwamba tuangalie jinsi tunavyokula, tuangalie tunachokunywa ni sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kama sio sawasawa na mapenzi ya Mungu, Mungu atusaidie tuweze kuacha. Amina. Hitimisho, ujio wa Bwana mara ya pili haji tena kwa hali ya umaskini. Anakuja na nguvu kuzionesha duniani. Hatujui hata sasa majira, siku na saa. Kipindi hiki ni kipindi cha kuendelea kubaki katika kusudi la Kristo hata atakapokuja kuchukua kanisa lake. Tuombe.